Mimi baada ya kuanza uhalifu na nikiwa kule gerezani nilikuwa sipendi mtu yote aonewe. Yaani sipendi mtu yote kwa sababu wengine wana mambo wana vitu vya ujinga ujinga kutaka kuwageuza wenzao wanawake na nini. Hicho kitu mimi sikuwa sipendi kabisa. Nikaenda Katavi nikipeleka kiroba cha sukari nilikuwa napata chekeche moja bastola tatu. Maana mimi nilikuwa nakwenda kwenye ujambazi na bunduki sita. Kuja paka wale wana nini, turudi tu. Nikaja nikachia chekeche kaka nikachia pale watu wakamwagika, nikamchukua nikamwambia chukua, tukaweka kwenye buti. Sasa asubuhi nilipokwenda pale mzee hata kazini kwenda kasa, baba, yani walikuja majambazi hapa kuja kutuvamia hapa, nilitoka yani nimefikiri kichwa kimepasuka. Nikamwambia mzee, ukisikia umepona. Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti nakushukuru, nasema asante kwa ajili ya neema hii Bwana. Asante kwa ajili ya watumishi wako ambao wamefika mahali hapa Mungu, ambaye wewe umenipa kibali mahali hapa makazi haya Bwana. Wamefika kwenye kasri langu mahali hapa. Baba, ninakushukuru. Naweka yote chini ya ulinzi wako. Na malaika wakashuke mahali hapa Bwana kwa ajili ya huduma hii, mfalme. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuomba yote tutakayezungumza hapa Bwana tukapate kibali kama ulivyonena katika maandiko matakatifu kwamba Yohana 14 mstari wa 25 utatuletea msaidizi wa mtakatifu atatufundisha na kutukumbusha yote. Baba, kwa jina la Yesu Kristo. Yohana 16 mstari wa 13, huyo msaidizi wa mtakatifu atatuongoza kututia katika kweli yote. Baba, kwa jina la Yesu Kristo ninaweka kundi hili mikononi mwako, naweka vijana mikononi mwako Bwana, naweka na maongezi tutakayoongea Mungu yakapate kibali kwa jina la Yesu Kristo. Kwa ajili pita maji na kushukuru, tuseme amina.
Amen.
Mimi jina langu niliopewa na wazazi wangu ambao la ubatizo kile Roman Catholic, kwa sababu babangu alikuwa anafanya kazi Roman, alikuwa mwalimu wa chekechea zamani inaitwa darasa la zero, alikuwa anafundisha pale. Na mamangu baba, yani baba wa mama yangu alikuwa ni mjenzi. Kwa hiyo jina limepewa jina langu la kubatizwa la Martin. Martin ndio limepewa jina langu.
Martin nani?
Martin Filipo Mfaume Kimanga. Ili jina ni kaka wa bibi yangu ambaye ndio alikuwa chifu wa Mgeta, Martin Mdengo.
Na kama itakuwa shida unaweza kutuambia labda ulizaliwa mwaka gani na kijiji gani?
Nimezaliwa tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 1952, Jumamosi kuamkia Jumapili.
Okay. Watu wengi wanakufahamu kama askofu.
Yeah.
Lakini kwa nini askofu?
Mimi hili ni jina langu, sio cheo. Maana askofu kisoma Timotheo wa kwanza sura ya 3, unasoma pale askofu maana yake ni mwangalizi. Shemasi maana yake ni mtumishi wa kanisa. Mimi baada ya kuanza uhalifu na nikiwa kule gerezani nilikuwa sipendi mtu yote aonewe. Yaani sipendi mtu yote kwa sababu wengine wana mambo wana vitu vya ujinga ujinga kutaka kuwageuza wenzao wanawake na nini. Hicho kitu mimi sikuwa sipendi kabisa kumuonea mtu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nawatetea watu. Sasa nilipotetea watu, mkuu wa gereza alikuwa na aliposikia kile kitendo ilibidi aniite mimi. Akaambia, askofu, rekodi yako inaonekana mbaya. Kule jina la ujambazi lilikuwa naitwa Asmani Ali, AK askofu. Kwa tabia yako nani? Kwa nini mbona huku unakuwa wewe tofauti, unakuwa mkarimu? Nikamwambia mimi ningekuwa mtemi ningewapiga askari polisi nisije huku. Madamu nimekuja huku mimi ni mchumba. Sasa kwa nini mimi nifanye fujo? Kwa sababu huku ndani mna mabunduki, mna malungu, sio kulindia swala wala tembo. Ni watu wakorofi. Kwa nini nifanye ukorofi? Akaniambia unajifanya wewe askofu. Nikamwambia basi. Akamuita nani in charge anaitwa Eliga. Akamwambia bwana huyu mpe sio awe mnyapara sio namba 5, alafu awe anapokea wageni anaandikisha viatu. Kwa ndio jina la askofu limeanzia hapo.
Okay. Sasa tumejua kwamba jina la askofu limeanzia hapo. Lakini umezungumza ukasema kwamba ulilipata ukiwa gerezani.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho kilikusababisha mpaka ukaingia gerezani?
Mara ya kwanza tulikuwa mimi nilianzisha kundi la 6 Battalion. Yaani tulikuwa tunakabakaba mitaani. Alafu tunaingilia kina dada wale tunawakaba tunawanyang'anya.
Uko wapi?
Wakati huo nakaa Mwananyamala Kisiwani mwaka 71. Niliunda kundi langu inaitwa 6 Battalion. Sasa kuna dada mmoja wa Kiaya tulimvamia yule dada, akawa amenifahamu. Kwa akenda wakati navamia pale alivyoniona, tunamvamia yule dada alivyoniona, yule ndo akaambia polisi kwamba bwana huyu mtu mmoja mbona namuona ona hapa? Huyu kijana namuona ona hapa mitaani. Ndo kana polisi wakanikamata. Kwa kanipeleka kule, wakanipeleka Keko. Kunipeleka Keko nikakaa kama miezi mitatu nikaachiwa. Sasa nilivyoachiwa kule nikatoka tena.
Nilivyotoka tena nikatokea tatizo lingine, nikakamatwa tena. Sasa nilivyokwenda tena mara ya pili nikakuta majambazi wako kule. Nikakuta majambazi wako kule. Basi walivyoniona kwamba wewe mbona unafanya vitu vya kijinga? Wakati wewe unaonekana mtu mjanja, kwani unaonekana mjanja, unafanya hapana, wewe jiunge na sisi bwana. Unafanya fanya vitu vya kijinga nini? Yaani kesi ndogo ndogo kule wanaita kama kumchungulia mwanamke chooni anakoga. Wewe unafanya kazi ya kumchungulia mwanamke anakoga, sina nini? Kwa hiyo nilivyotoka mimi nikaungana nao. Wakati wao alikuwa anakaa mtaa Livingstone, ilikuwa inaitwa nani Panzia Junior, ilikuwa nauza gongo. Kwa hiyo nilipoungana nao pale wakanifunza na ngumi. Na mwingine alikuwa bondia wa Simba alikuwa anaitwa nani? Nimemsahau kidogo, alikuwa bondia wa Simba, mtu wa Tanga. Sasa ndio akawa anatufunza ngumi pale. Sasa mimi kwa sababu niliupenda ule mchezo, niliuelewa mapema sana. Kwa hiyo mpaka niko naitwa Nyigu. Sasa nilikuwa nachoweza mpaka kiuno kilikuwa kembamba, nilikuwa naitwa Nyigu. Kwa hiyo ndio baadaye nikaanza biashara. Kwanza biashara kuuza vyombo mwaka 71, 72
Yaani ulianza biashara baada ya kutoka gerezani.
kutoka kule sasa.
Lakini kabla tujaendelea mbele zaidi, umesema uliunda kundi ambalo linaitwa ni Six Battalion.
Sasa nilipo 6 Battalion.
Lengo lake lilikuwa ni nini hasa?
Yani tunapola pola vitu wa watu na nini, mwanamke tukiona tunapola afu tunabaka wanawake.
Na wazo lilitokea wapi?
Basi tu mimi nikakaa na vijana nikaanzisha kule, wakati nilikuwa Manyamala Kisiwani.
Kabla mjaanzisha hilo kundi, ulikuwa unajishughulisha na kazi gani?
Wakati nilikuwa nafanya biashara, nilikuwa nauza vyombo. Nilikuwa nauza vikombe, masahani, nini, masinia nini, nilikuwa nauza vikombe.
Okay.
Nilikuwa nanunua pale Kariakoo.
Sawa sawa.
Kuna mwindi mmoja kwa anaitwa nani, alikuwa anaitwa Nayan, ndio nilikuwa nanunua pale.
Kwa hiyo uliamua kuanzisha hilo kundi baada ya kuona labda biashara haiendi vizuri.
Basi ni tuseme ni kutokuwa na tuseme ni utundu tu, ni utundu tu.
Okay. Basi turudi pale ulikosema sasa kwamba uliingia magereza mara ya pili ukajifunza ngumi, mchezo wa ngumi, alafu baada ya kutoka ikawaje sasa?
Sasa nilivyotoka ile 73 ile nilivyotoka ndo nikaanza mambo ya ujambazi.
Okay.
Nikaanza mambo ya ujambazi sasa, kwa sababu mimi maanake nashindwa kujielewa kwamba ni kitu gani, kwa sababu nilikuwa ile kazi ambayo nilikuwa naifanya mpaka wakanipa cheo kwamba nilikuwa mimi ni leader, yani ni kiongozi wa kile kikundi 73.
Na hiyo ilikuwa ni mwaka gani? 73.
Kwa hiyo nilikuwa nafanya mambo ya ajabu ajabu sana. Unaona? Yaani nilikuwa nafanya vitu vya ajabu. Sasa kuna kipindi mimi nilikuwa unajua pombe nilikuwa nikinywa pombe nilikuwa siwezi, kichwa changu ilikuwa pombe. Nikinywa pombe mimi nakuwa, yani nikinywa biani nakuwa chizi. Alafu nilikuwa sipendi pombe. Sasa nikiwa na pesa, yani sipati usingizi. Pesa zikisha naumwa. Kwa hiyo ina maana mimi sasa sijui niliumbika lumbika vipi. Kwa hiyo kuna kipindi French Corner, nafikiri nikitaja yule mwenye French Corner najua niliwahi kuvua nguo uchi kabisa, niliwahi kucheza uchi kabisa.
Okay.
Niliwahi kuvua nguo uchi kabisa, nacheza uchi.
Na ni nini ambacho kilikusababishia mpaka ukavua?
Basi tu sikuchanganyikiwa, pombe nilikuwa pombe siwezi, na nilifunga baa. Nimwambia kuanzia sasa hivi hamna kuingia mtu, ni kutoka watu. Nikamwambia wakati huo Ekarisi ndo alikuwa anachoma nyama. Kiondo ndo alikuwa anapiga disco. Nikamwambia disco hapa nalipa disco, tangaza mpaka sasa hivi kwamba ni kutoka tu, hamna kuingia mtu.
Kwa hiyo hiyo yote ilikuwa ni jeuri ya kuwa na hela.
Jeuri ya pesa.
Na hizo hela ulizipata ujambazi, ambao kwa kawaida tukizungumzia kama ni ujambazi, unajua ujambazi tunavyo categorize, kuna uhalifu mdogo mdogo, kuna ujambazi.
Si kwenye ujambazi. Mimi
Sasa unapozungumzia ujambazi ni level ya juu kabisa.
nilikuwa natumia silaha. Ni ujambazi wa kutumia silaha. Mimi sio kukaba kabali, ujambazi wa kutumia silaha.
Na silaha ulipata wapi?
Silaha, unajua silaha tunazipata kwa sababu kuna maafande wengine, kuna viongozi wengine sio waaminifu. Lakini baadaye mimi nikaa nafuata, kwa mfano Tanzania sasa hivi tuna ile ukarimu. Unajua tuna ule ukarimu. Mtu anakuja mgeni hujua alikotokea wapi. Wewe unamkaribisha. Kwa mfano ujue nchi yetu Tanzania imekuwa kama kisiwa. Inapotokea Rwanda au Burundi, sehemu yote inapotokea machafuko wanakimbilia kwetu. Kwa hiyo kuna wengine wanakimbia na silaha. Kwa mfano kipindi kile mimi nikaenda Katavi. Kuna mtu pale baada ya kukaa gerezani kule aliniambia kwamba kule wana silaha. Nikaenda Katavi nikipeleka kiroba cha sukari, nilikuwa napata chekeche moja bastola tatu.
Chekeche.
Mashine gani?
Okay. Mashine gani ndio tunaita chekeche?
Ndio siku naita chekeche au mwanamke msema mwanamke malaya. Maana ile sinatoa ina
Okay. Sasa kwa hiyo lengo la kuipata ni kwa ajili ya kufanya ujambazi.
kufanya ujambazi. Maana mimi nilikuwa nakwenda kwenye ujambazi na bunduki 6.
Okay. Je, ni matukio gani ambayo ya kijambazi ambayo uliwahi kufanya mpaka sasa hivi Unayakumbuka na ilikuwaje?
Tukio moja ambalo nilifanya lilikuwa mtaa nani Kisutu, ile posta ya zamani. Pale Kisutu posta ya zamani. Kwenye miaka 70, kwenye 74, kitu kama 74 75. Sasa tulivyofanya pesa hivi kuna kituo cha polisi nafikiri. Tulivyofanya mle ndani, baada ya kumbe unajua bunduki za Kichina hizi unaweza ukaweka nani, ukaweka ile ikapanda ikaingia kwenye chemba. Sasa ilivyojigusa ile ikajifatua kule ndani. Sasa wenzetu huko kwenye gari walivyosikia wakajua labda sisi tumepiga risasi kwa akakimbia na gari. Kwa hiyo tulipotoka na maki yule anapokonya pesa huwa tunamuita jina lake Chale. Yule anaitwa Chale, yule
Kwa hiyo wakati mnaenda kufanya hiyo kila mtu anapewa jina lake.
sasa yule ni Chale. Yule anaye nani yule. Basi sasa tulivyotoka nje tukakuta gari hakuna. Nikamwambia bwana yetu hapa na nini sasa? Nikamwambia tupe hizo pesa, watu wakaanza kupiga kelele wezi wezi.
Na hapo wakati inajifyatua tayari mmeshapora hela.
Tuko ndani tushachukua hela sasa ile imefatuka. Sasa kutoka nje tukakuta gari, wenzetu walijua labda tumepigwa kule ndani, wakaanza kukimbia. Kwa hiyo sasa ibidi kwa tunakwenda, namwambia bwana sasa au maskini tupa hela watatuua. Akaa yeye anang'ang'ania ule mfuko, tupa hela. Sasa tumevuka pale Kisutu pale palikuwa na sasa hivi kuna palikuwa na uwazi. Kumbe kuna sijui mfanyakazi alikuwa juu akashusha nani ile nani plastiki la nani la maua lile likamkwaruza mwenzangu kwa nyuma. Likamkwaruza kwa nyuma, yule akapoteza mawasiliano, mimi nikamnyang'anya ule mfuko. Sasa mbele pale kuna shule primary ya Mtendeni. Sasa walivyotoka wale watoto wale na nini, yule akaanguka na mimi nikajifanya kwamba mwizi huyo, mwizi huyo. Unaona? Sasa alivyoanguka pale mimi nikaondoka pale. Nikaja hapa msikitini hapa Kisutu pale sokoni pale, kuna msikiti pale, nikachukua taxi pale. Nikaenda mpaka nyumbani. Kufika nyumbani nikaenda kwa yule mke wake. Nikamwambia shemeji, sio unakula vizuri hapa. Jamaa utachogundua sasa hivi utamkuta mochwari. Jamaa kule utachogundua, jamaa utagundua ile nguo aliyovaa. Lakini jamaa kashauriwa. Kwa hiyo mgao wake, ina maana wale wengine kwa sababu alikimbia mimi sikuwapa mgao. Kwa hiyo nimempa mgao yule marehemu na nini na nikapa nikamwambia na sisi hapa hatuko kwa sababu tukija hapa askari watakuja anaweza kutukamata. Sasa hatuji ila usilie. Maana kukilia unajua kuna kitu unachokijua. Nani shika moyo ukimaliza lia. Kwa hiyo ndo alifia piramida ndo alifia pale. Ni mtu wa Morogoro.
Na hilo tukio ilikuwa ni muda gani? Yaani katika haya matukio ya kijambazi, unaweza ukatuambia labda ni mbinu gani ambayo mlikuwa mnatumia kabla ya kwenda kufanya ujambazi mahali?
Unajua nini, huwezi kufanya ujambazi bila, mtu hawezi kujua kwenye nyumba kama nyumba kuna hela bila information. Yaani maana kuna information inatolewa. Kuna watu wako wanatufuata. Bwana mimi nyumba ninayokaa au kazi ninakofanya kwa yule muhindi kuna pesa ziko sehemu fulani. Kwa mfano tulipataga pale mtaa Indira Gandhi. Kariakoo Bazaar, sasa hivi Indira Gandhi, yani Kariakoo Bazaar pale ule kwenye msikiti pale. Kuna duka moja kubwa sana pale. Sasa ile duka yule kijana kumbe kaona vitu vyekundu kafikiri ni pesa kwenye maboksi, kumbe ni karata. Umeelewa hiyo? Kumbe ni karata mfanyakazi. Akatoa information, akaambia ni kweli, akasema ni kweli, hela unaweka kwenye maboksi, boksi iliko hela ziko kwenye boksi. Tukavamia pale. Kuja kutizama ni karata. Nikamwambia ndio hilo hizo hela. Unaona? Sasa nafikiri yule kwa sababu alivyoona wekundu kajua ni fedha. Kwa hiyo ndio maana kipindi kile mimi unapotoa information na kuwekea mikwala na bwana, uwe mkweli. Usipokuwa mkweli tutakuua au tunakulia familia yako. Kwa sababu mtakali yako huo huo tushaye kunyang'anya nani? Kunyang'anya mikate ya Asia. Kuna muhindi alikuwa anapita anatangulia mzee. Sawa, tukapewa information na mfuko. Kumbe ule mfuko mkate Asia. Baadaye akipita baada ya dakika 10 anapita yule kijana mwenye pesa. Sasa siku tulivyokwenda baada kuna kuvamia pale, tukachukua nani kamba mikate kamba twendeni tu. Twendeni. Sasa baadaye nikaamua kukaa kufuatilia pale. Katika kufuatilia pale nikajua hela ipo tu. Katika kufuatilia nikaona anapita kile kizee kinapita na ule mfuko, nikajua ah. Baadaye dakika 10 nikaona kijana anapita, nikajua, nikamwambia unaona pesa ndio ile pale. Pesa ile pale, ile pale boshe ni pesa ni ile pale. Na kweli tukachukua ile pesa. Kwa hiyo ninapopewa information huwa na kwa mfano tulishapewa information mtaa Kiungi. Magomeni mtaa Kiungi. Kuna jamaa unajua wanaume nao. Huyu mwanamke walikuwa wanaishi maisha magumu. Baadaye wakafanya biashara, wakachuma mikate na nini na nini, maandazi nini, wakafanikiwa mpaka nyumba wakanunua nyumba. Waliponunua nyumba, jamaa Waislamu sio wanajua kuoa wanawake wawili, akaoa mke wa pili. Sasa unajua sasa yule baba nani penzi karudisha kwa mke mdogo, kwa mke mkubwa penzi inakuwa hakuna. Sasa yule anataka kununua Albion, wakati Albion ilikuwa inauzwa milioni 9 kipindi hicho. Anataka kununua Albion, lakini hela iko kwa mke mdogo kwenye box la sport. Sasa yule mama baada ya kuona vile kajua hata gari ikinunuliwa yeye atakuwa na thamani, ikabidi atafute watu wa kazi. Kutafuta wa kazi, kazi kanifikia mimi.
Kunifikia mimi nikaambiwa kweli uko sahihi, kama niko sahihi. Nikamwambia usiete kwamba niko sahihi. Wewe simu yako sawa. Nikamwambia wazazi wako wapi? Nikamwambia wazazi wangu wako Kisarawe, kabla hujafika Kazimzumbwi, kuna kambi ya jeshi, kabla hujafika kwenye kambi ya jeshi kuna nini pale. Tukaenda pale. Kwenda pale akanionyesha, nikamwambia sikiliza, kama sio kweli nakuja kuua wazazi wako. Nikamwambia hiyo nasema ni kweli kabisa. Ila mume wangu msimuue, muue yule mwanamke. Nikajua sasa huo ni wivu. Basi nikamwambia sasa siku ya kwenda, nikamwambia uje ulale hapa nyumbani ili twende pale, afu utangulie. Na kweli akalala pale, tukaenda tukatangulia. Tulivyotangulia pale tukifika, yule sasa kati nani jamaa alikuwa anabonga na tumbo hivi. Kataka kupika pika, hela iko wapi? Onyesha pesa iko wapi? Akana yule dada akaanza kupiga kelele, onyesha ile hela. Kaje kwenye chumba, unafikia kiwa ile itapatikana. Akaenda kaanguka, dada nikamkata kibao, nikamwambia nini? Kumkata kibao akaenda kaanguka kwenye box. Nikajua ndio hela. Nikampa vijana chukueni hela. Kwa hiyo tukachukua tukampa hela. Yule binti ana akili, tukamgawia cheki kwa sababu mimi nikaenda kwenye kazi, yule information tunampa, yani tunamgawia sawa sawa, kama kwa sababu bila yeye tusingepata ile pesa. Tofauti na wengine wanawadhulumu. Mtu anatoa information unamdhulumu, ndio maana kazi wanaharibu. Kaenda kajenga kwao kule, nifikia kwa alijenga, aliwajengea wazazi wake nyumba nzuri sana.
Kwa hiyo katika hizi kazi, kwa hiyo umezungumza kuna vitu kadhaa ambavyo unatakiwa ujue. Kwanza kuna mtu wa kutoa information, alafu kuna nyie watu wa kazi. Sasa hapo swali langu ni kwamba je, hawa watu ambao walikuwa wanakuja kuwatafuta nyie watu wa kazi, nyie mlikuwa mnapatikanaje?
Sasa wani usione tujue watu wanatolewa kwenye nani, kwenye maskani, tunaita maskani. Maskani ya vijana kama kwenye kijiwe nini, si anajua kwamba wanamtafuta mtu fulani. Kwa mfano mimi nilikuwa naaudiwa kazi nyingi. Kwa mfano niliwahi kufanya tukio nani hapa Vigwaza. Kuna jamaa mmoja yeye daktari, mke anakaa Vigwaza. Sasa yule dada akaenda kule Vigwaza, wale wauni pale wakawa wanamchezea yule dada. Wakawa wanamchezea dada. Kazi kanifikia mimi. Ikabidi twende kule Vigwaza tukafanya heshima pale. Unaona dada akatangulia kwa kwa tumetoa heshima. Mmoja nikamtengua bega, maana alitoka na gobole, alipotoka na gobole nimemwona nikatengua bega. Wakati hata kituo cha polisi pale Vigwaza kijajengwa, kituo ilikuwa Chalinze. Tukatengeneza pale na nini? Pale ikawa heshima, tukafanya heshima, tukaambia msije huku. Mkija huku akaja na gobole yule nikamtengua bega. Sisi tukarudi, kwa kweli ikawa kule heshima kwa naogopa.
Na wakati unafanya matukio kama hayo, jamii ambayo ilikuwa inakuzunguka walikuwa wanaelewa kwamba
Yaani familia yangu ilikuwa haijui kabisa. Yaani mtaani niliokuwa nakaa, yani nilikuwa mpole, yani kwa sababu kama ingekuwa najua mimi ni mhalifu, kuna siku unajua mimi pombe nilikuwa siwezi. Kuna siku nilikunywa pombe nilichanganyikiwa kabisa. Sasa kuna dada mmoja nikutana naye barabarani, nikutana naye karibu na nyumbani. Nikutana dada, nilivyomshika yule dada, yule dada akapiga kelele. Kupiga kelele watu, nikakimbia, watu wakaniitia mwizi. Waliponiitia mwizi nimekimbia karibu ya kufika nyumbani nilianguka. Nilipoanguka kuja pale watu wakasema, ah, huyu sio mwizi. Huyu mtoto wa mzee Sitembo. Maana mimi nimelelewa na shemeji yangu ambaye ni dadangu mimi ndo nilelea. Sasa walikuwa wanajua mimi yule mzee Sitembo Lumbalala ni babangu. Alikuwa Devatex, baadaye alikuwa anafanya Tanganyika Standard. Kwa hiyo na yule dadangu alikuwa anajua ni mamangu. Kwa sababu mtoto wa mzee Sitembo huyu sio mlevi. Huyu sio mwizi, huyu mlevi. Watu wakaniambia huyu sio mlevi, huyu sio mlevi. Kwa hiyo watu waliniokoa pale. Sasa je, ningekuwa na pale mtaani kwangu angejua kama mhalifu? So nani? Kwa hiyo pale mimi ndio maana naambiaga tatu wangu, unapofanya uhuni usifanyie maeneo unayokaa.
okay, na kwa sababu umesema kwamba walikuwa hawaelewi kwamba wewe kazi unazozifanya walikuwa hawaelewi.
Hujui. Ila mimi nikipata pesa
Ni mbinu gani ambazo ulikuwa unazitumia watu wasijue? Kwa sababu kama ukienda kuiba, ukienda kufanya ujambazi mahali, unakuja na hela, na wewe umesema kabisa ukiwa na hela hutulii. Ulikuwa unaweza kujizuia namna gani?
Mimi kwanza kawaida moja, nikiwa na pesa, nikishapata pesa, familia yangu yote inatembea kwa familia yangu. Kwa mfano pale nilipokuwa nakaa mimi Manzese, nilishawahi kufanya tukio kwenda kuna nini inaitwa Fatuma, unajua Fatuma ile kupiga jiwe kwenye mlango ile tunaita Fatuma. Tukaenda tukachukua hela pale. Sasa mzee alitoka bila kujielewa.
Na hebu lielezee vizuri kwenye hilo tukio la Fatuma hilo.
Yaani Fatuma mnakuwa na jiwe. Mnakuja huku 10 ndani 10 nje. Alafu mnapiga jiwe ule mlango. Ule mlango unapasuka ule mlango. Sasa pale ni nyumbani, yani karibu, yani nyumba yetu hii hapa, nyumba hii hapa. Kwa hiyo mzee alitoka na panga. Alipotoka na panga mzee nilivyomuona nikampelekea. Nijua yule akiniona tu, akinigundua yule anaweza kusema kwamba fulani alikuwepo. Kwa hiyo nikampelekea yule, nikampelekea nani, nikampelekea kitu. Mzee nasikia alianguka, aligalagala mpaka mkojo ulimtoka.
Ulisema ulimpelekea kitu, ilikuwa ni kitu gani?
Nilimpigia, nimepelekea risasi.
Risasi.
Sasa asubuhi nilipokwenda pale, mzee hata kazini hakwenda, akasema, ah, baba, yani walikuja majambazi hapa kuja kutuvamia hapa, nilitoka, yani nimefikiri kichwa kimepasuka. Nikamwambia mzee, ukisikia umepona. Ukisikia umepona. Sasa yani nilianguka chini taulo, nikamwambia na mkojo, nikamwambia usio ukatoka. Siku nyingine usio ukatoka. Kwa sababu unaweza ukatoka wale wakakufananisha. Umeona?
Kwa sababu unaweza kufananisha mtu unakuwa shahidi. Kwa hiyo anaweza kukuua. Usitoke, ambia baba sitatoka tena siku na usitoke. Kwa mzee hata ikitokea tukio alikuwa anaogopa kutoka.
Na wakati mmeenda kuvamia hapo, na nyinyi mlipewa information kwamba ndani kuna hela.
Si ni nyumbani pale karibu, si dukani? Si kwa biashara za Zalamu.
Na mlifanikiwa kuchukua pesa.
Tumechukua pesa. Mimi sichukuagi vitu, tunachukua pesa, mimi sichukuagi vitu. Temeke, majambazi wa Temeke ndio walikuwa wanavamia vamia malori, wanachukua wanavamia malori, wanabeba mimi. Mimi nilifanya mara mbili nikamwambia hii biashara sitaki vipi? Unaweza kuvamia kitu kaenda kumuuzia ule muibia. Mimi sifanyi kitu. Hata mchaka mmoja sasa hivi nafikiri ameshafariki. Sasa haja kumtaja. Yule ndio alikuwa hapa Kimara kwa ndani pale kwenye matanki pale, alikuwa na nyumba sisi mzigo ukiibiwa alikuwa anapelekewa yeye. Sasa mnapatana vizuri ile mzigo. Lakini mzigo ukifika kwake anapunguza biashara. Maana kipindi ujue uchumi alivyokamatwa kule walitaka kumtesa, kwa niambia mambo ya huko huko, mimi huko nilimsaidia kule, hata nilivyotoka alinipa heshima sana huyo tajiri. Lakini sasa ameshafariki.
Na umesema kwamba wewe walikuwa wanakupa information, yani wewe ulikuwa unakodiwa kwa ajili ya kwenda kufanya matukio kama hayo. Mbali na kufanya matukio labda kwenye mkoa huu ambao ulikuwa ni Dar es Salaam, ni mikoa mingine ambayo ulifanya hivi labda na nchi nyingine za jirani ambao
Mimi kwa kweli mimi hapa Dar es Salaam ndio ilikuwa shamba langu. Nilikuwa sifanyi kwa sababu nilikuwa kuja tulitaka kwenda kunyang'anya hela ya mshahara Morogoro. Kuna hela ya Morogoro vijijini ile kwa lipo walimu nini na nini, ilikuwa nakwenda Morogoro vijijini. Sasa nikafuatilia ile hela. Ile hela tulikuwa target tuchukue sehemu yetu ya Kibungo Blashet. Unatoka Mkuyuni unakwenda Mbeo Mbeo, unakwenda Kibungo Blashet, pana mission pale, pana masista, pana mawasiliano pale zamani Comex, alafu kuna bwana misitu wamepata sasa miti pale. Kwa hiyo kuna sehemu moja kama hujafika Ruvu darajani, kuna nani pale, kuna kikona pale. Kwa hiyo tulipanga pale kwamba pale ndio tusimamishie. Na katika kupiga mahesabu ile kuchukua ile pesa, lazima ile gari lazima tupige kioo, lazima tuvunje, tupige risasi mbele. Tutapo sasa atapotaruka ile itapoanguka ile gari ndio tuchukue hela. Umeelewa? Sasa nilichogundua kabla mkoa ule wizi mgumu sana, yani kuna ule mkoa wa Morogoro wizi ni mgumu, yani wizi ni yani kuna ugumu wa wizi, si kuna kitu gani pale. Sasa tulivyokwenda kufuatilia, tunakwenda tunafika tu Morogoro nani, tunafika pale Msamvu tukaishiwa mafuta. Tukaishiwa mafuta. Kwa hiyo ilibidi turudi nani kwamba wenyewe mafuta hayatatosha. Kwa hiyo mpaka twende huko vijijini na nini mafuta, maki itabidi kesho asubuhi ndo tumepata taarifa kwamba jamaa alipetu taarifa kwamba kesho asubuhi ndo mishahara inapelekwa kule. Umeona? Kwa hiyo tukaona haifai, tukarudi. Wakati tuliporudi tukaja hapa Mikese tukapata accident. Katika kupata accident mimi nikaona wacha nani turudi. Tukaamua kurudi.
kwa hiyo hamkuamuli
Sasa hatukufanya tukio. Jamaa wakaenda kufanya tukio Morogoro hiyo hiyo. Walipoenda kufanya tukio, baada tunataka kwenda kufanya tena tukio lingine. Tufanya tukio lingine tuona kwamba hali itakuwa ngumu, nikamwambia baada ya kwanza nikasema bwana, mbona huu mkoa inakuwa mgumu vipi?
baada ile la kwanza kufeli.
Nikaona mimi sijisikii amani. Umeona? Mimi sijisikii amani. Na tuna silaha. Sawa? Mimi sijisikii amani. Na mmoja alikuwa ni mwanajeshi. Basi yeye kuna askari alitoa silaha ambaye mtu wa store alitoa ile silaha alimpa. Sasa tulivyokwenda katika pika pika ile kupata accident pale, tukavamiwa pale na maaskari pale kituo, yani kituo cha polisi cha Mikese hapa. Wale maaskari wakaja pale. Kuja pale tukatoka, mwenzangu mmoja akakamatwa. Kataa kukamatwa, ikabidi silaha ile ifuatwe kama imeibiwa wapi, imetolewa wapi. Katika namba ikaonekana imetoka dola. Basi ikabidi yule askari aliyotoa ile silaha ikabidi akamatwe. Mimi nilisave pale.
Kwa hiyo wewe uliondoka, ulisave vipi sasa?
Kuna wengine pale walikufa kwenye accident huko. Kuna kwa mfano driver alikufa na tuliobaki nyuma yule wa mbele ambaye alikuwa na silaha, wa mbele wote walikufa, lakini nyuma sisi tuli na nini? Ndio jamaa alikuwa mwingine alikamatwa na silaha, mimi nikasema.
Kwa hiyo wewe matukio yako mengi ulikuwa unafanya katika mkoa wa Dar es Salaam.
Mimi Dar es Salaam tu nikipata pesa sasa. Ndio maana niliwaambiaga watu bwana kwamba mwanamke anaweza karudi sehemu yote, lakini mwanamume hawezi kurudi na nini. Jamaa akanibishia sana. Nikapiga kuna pale nani mtaendela gani pale? Nani tukachukua hela pale nani kwenye ya matini pale tulichukua hela. Tukajifanya tumeenda na gari ya nani kama hospitali hivi. Tukachukua hela. Kuchukua hela pale mimi ni mgao, ile ilikuwa nzuri mgao, mimi nilichukua kama milioni 39.
Ambulance.
Sasa hivi ingekuwa milioni 390. Sasa mimi nikachukua jamaa wawili na mimi watatu na wanawake watatu. Tukapanda nani Buffet hapa train mpaka Mwanza. Wakati ndo Mwanza train inafunguliwa ile.
Tukakaa pale Mwanza, tukakaa pale kama wiki. Tukachukua meli mpaka Bukoba. Bukoba tukachukua Kogisi, tukaingia Uganda. Uganda Hilton Hotel wakati huo. Tukapanga pale, nikalipa mwezi mzima. Bale pale mimi nikachukua pale nani Rwanda ni karibu. Pale Ruvuvu na tukaingia Rwanda. Unapita kwenye msitu ule wa Mbilikimu wale wafupi wafupi pale Murongo ile, tukaenda Rwanda. Basi tulipofika kule, wewe jamaa nikawaacha kule. Baada ya hela ilivyokwisha kule nikamwambia dada bwana, mimi hela imeishiwa sasa, ndio maana jamaa tumeacha. Sasa mimi nakuacha huyo jamaa. Kumbe jamaa akampenda yule mwanamke. Mimi nakuachia tu, wewe niachie hela. Akanipa dola, akanipa faranga 2800. Wakati huo kama kwenye milioni 2, kama milioni 2, milioni 3. Faranga kule ilikuwa hapa ina thamani. Nikamwambia sasa, mimi naondoka. Hela imekwisha. Sasa naenda kuchukua hela. Kwa hiyo nakuacha hapa. Lakini nakuacha huyu ni mwanamume sio mwanamke. Chochote kinachofanyiwa wewe usio na wasiwasi. Mimi nakuacha hapa. Mimi narudi. Kuna nikamwambia sawa. Kumbe mimi nishachukua hela. Kwa hiyo nikarudi hapa.
Ushalipwa.
Sasa wale baada ya mwezi mmoja wale wanawake walirudi. Maana baada ile hela kuisha kudaiwa, wale wanawake wakawa wanadanga, wanalipa wale. Sasa walikuja madereva kutoka Tanzania kuta kwamba nyie vipi mnakuwa wajinga? Yaani mnafanya mapenzi na waacheni hao. Wale wanawake wakarudi hapa. Baada wakaniuliza vipi, nikamwambia mimi hela niliishiwa sasa. Bwana Yesu tu pale tudaiwa daiwa kina nini na nini, lakini tu pale jamaa tumewacha kule. Kwa hiyo mmoja ilibidi baada walivyoishiwa ilibidi wafanye uhalifu. Maana hela kwa ana kufanya uhalifu wale wakakamatwa.
Kwa hiyo na hao marafiki zako wote ilikuwa ni wahalifu, mnajuana.
Wale niwachukua tu vijana mitaani, niwachukua tu kuwaonyesha kwamba mwanamke yani usemi wote anarudi. Maana hoteli anatembea, hoteli anayo, kila kitu anacho mwilini kwake. Lakini mwanamume sio rahisi. Kwa hiyo jamaa pale katika kukamatwa wale katika kuiba, mmoja aliuliwa. Mmoja wakaenda gerezani. Baada ya kuuliza uliza pale, balozi wa kule baada ya nini akamsaidia akarudishwa hapa. Lakini baada kama mwaka hivi kuja hapa alimfuta mimi, akaniambia lete mkono vipi sasa uko sasa hivi vipi? Kweli kabisa. Nikamwambia wewe mwanamke tofauti na mwanamume.
Na tukirudi kwenye haya matukio ambayo unafanya yote haya, manake ulishawahi kupatana na kesi nyingi za kwenda gerezani, kwa sababu ulipokuwa unafanya matukio, manake saa ingine ulikuwa unakamatwa na polisi.
Mimi nilikuwa unajua mimi kwa sababu nilikuwa mwangalifu sana kwenye matukio. Kama nilivyokuambia kwamba hata mwenzetu akiumia kazini kule, kwa mfano Livingstone, mwenzetu mmoja jamaa walishamzingira pale tayari. Namuuliza tunaenda kuchukua hela pale.
Livingstone ilikuwa ni
Kuna vijana fulani walitoa information, tukaenda tukachukua pesa kwa muhindi pale. Sasa wakati tunataka kuondoka, kuna mmoja alimvamia. Sasa tukarudi kwenye gari na mtazama dereva kijana mmoja alikuwa anaitwa kijana mmoja mdogo sana. Alikuwa mpaka tulikuwa tunamwekea mtu, alikuwa kadogo dogo sana tulikuwa tunamwekea mtu. Kwa hiyo wakati tunaambia fulani yuko wapi? Hapa wewe. Sasa yule askari akija ukimkuta, si unajua anatembea, utamuuliza yule, afadhali afe. Afe turudi tumuue. Kuja paka wewe wale wana nini, turudi tu. Nikaja nikachia chekeche kaka nikachia pale watu wakamwagika, nikamchukua nikamwambia chukua, tukaweka kwenye buti. Huyu tunampeleka sasa. Sasa nikishampeleka pale tayari kwa sababu bado hajafa.
hapo walikuwa washakufa tayari.
Ile kasha nini. Ila sasa huwezi kwenda, maana itabidi utaratibu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lazima uende ukachukue P3. Bila P3 huwezi kutibiwa. Kwa sasa mimi navaa baibui na kwenda na ndio maana madaktari siku hizi hawavai nguo, sasa mimi nilikuwa nawateka. Na kwenda pale mtaa daktari akija namuita. Nikimuita naambia akiingia ndani namweka chini ya ulinzi, tukaenda pale tuandikie madawa. Anatuandikia madawa, tunanunua madawa, maji, damu, nini na nini, kila kitu, gozi, tena nini, sindano nini. Pale siku tatu naambia hela yako hapa. Ukaenda kusema tunakuua. Wakiuliza mwambie mimi nilikuwa shift. Ndio nilikuwa nafanya huo mtindo.
Unasema kwamba ulikuwa unavaa baibui.
Kama nakwenda kwenye tukio.
Kwa mfano tukizungumzia kama unasema kwamba unavaa baibui kama mwenzenu ameumizwa, unaenda kumpata daktari.
Kwenda kuchukua kumpata daktari. Ili kumteka daktari aenda kamtibu mwenzetu, utaenda kuchukua P3 polisi. Wewe swala utaenda kwenye zizi la simba. Maana polisi ni simba. Sasa wewe ni swala, utaenda kwenye zizi la simba, sio utakuliwa kwenye zizi la simba.
Kwa hiyo ukishavaa vile ukiingia mle ndani baada ya
Sio ndani tuna sasa basi tunakaa nje pale, tunapaki gari nje. Sasa atatoka wale na zile nguo, sisi tunamuita. Mimi nina kidude fulani nilikuwa nikiongea kama mwanamke. Nilikuwa nikimweza hapa naongea kaka, daktari samani nataka tuongee samani tuna shida na daktari sana anajua tuna shida, anakuja pale.
kidude,
Akija pale ananiambia si ataingia kwenye gari, tunamweka chini ya ulinzi. Sababu nilikuwa na bunduki ni silence, ilikuwa naingia risasi 16 made in Czechoslovakia.
na usema kwamba ulikuwa na kidude ambacho unakuwa unavaa kinaitwa sauti, ni ulinunua ama ni kitu gani?
Nabonyeza hapa kwa inatoa sauti kama mwanamke. Sasa si vitu si vinanunuliwa.
Kwa ajili ya kazi. Kwa kisha kuja pale
Sasa anaingia kwenye gari tuongee, ndio namteka. Tunaenda naye tunaambia bwana tuandikie madawa. Yule anatuandikia pale sasa. Sindano nini na nini na nini, tunaenda tunanunua, anakuja pale anamtulia siku tatu tayari tunampa hela yake.
Tunampa hela yake.
Na yani mlikuwa mnamteka lakini bado mnamlipa.
Yeye tunamwambia usimwambie mtu yeyote. Ukisema tunakuua, yaani ukisema tu tutakuja kumaliza. Kwa hiyo akikuuliza mwambie mimi nilikuwa shift. Kwa hiyo ina maana hawezi kusema ilikuwa sisi.
Sasa hapa nyuma kule umezungumzia kwamba ulishai kwenda magereza. Lakini hapa unatuambia kwamba katika kufanya kazi zako ulikuwa ni mwangalifu sana usikamatwe.
Sasa askari
Ni kitu gani kilichokusababisha mpaka ukafika magereza?
wanaona mimi nina hela na kazi ninalofanya haijulikani, lakini wanakuta nina pesa. Kwa katika upelelezi wananihisi kwamba huenda mimi ni mhalifu. Kwa sababu nilikuwa napenda kuvaa vizuri sana. Kama unavyoona mimi ilikuwa mavazi yangu, nilikuwa napenda wakati huo jinsi ni bandarini. Nilikuwa navaa Dunlop, full jeans, pete nilikuwa navaa vidole vyote hivyo. Alafu chini hapa na bonge la nani la mkufu wa dhahabu. Na sikioni hapa navaa dungu. Kwa hiyo nilikuwa napenda kuvaa vizuri. Sasa wajua zamani askari walikuwa wanajua kwamba mwizi ni mchafu. Kwa hiyo naweza hapo mimi naweza kupita habari zenu, mimi napita niko hapo hapo napita. Umeona? Alafu kuna sehemu nyingine kama tunataka silaha kipindi hicho. Mimi nilikuwa tunatembea mitaani. Tukimwona askari anatembea peke yake na silaha tunajua huyu mhalifu. Sawa, tunatafuta mwanamke. Tunatafuta mwanamke mzuri, tunampiga nani ambaye huyu anakaa basi tunaenda sehemu tunajificha sehemu. Tunaambia ukimwona yule askari mlete hapa tulipo sisi. Jifanye unafanya mapenzi sio na nini, tunampiga yule nani, tunampiga nondo, tunachukua ile silaha. Kwa hiyo akiona pale anajifanya kaleo, oh kaka nimelewa, kaka nimelewa, kaka nimesaidie. Unajua hata wanawake wana power. Sasa yule jamaa anakuja na nini, hiyo nisindikize nyumbani kwangu ni pale. Anakuja karibu yetu sisi sasa, kaka unajua tushafika. Mimi sasa kama nani, mimi sina chochote na tufanye mapenzi, nikupe mapenzi tufanye. Kuna mwingine anavuka kabisa sana anaweka chini. Kuna mwingine anarudisha mgongoni. Yule anapo na nini, tunapiga nondo, tunachukua silaha tunaondoka nayo.
Okay.
Tunachukua mketu tunaondoka naye.
Sawa sawa.
Kwa hata malori kunyang'anya lori ile, tukijua kama kuna lori tushapewa information kwamba kuna vitu linapeleka. Tulikuwa tunangoja pale Mlandizi, kupita Mlandizi pale darajani pale daraja kwenda Tanga, pale nafuko kwa juu pale siku na kilima. Sasa wale mtu mmoja anakaa kwenye daraja juu. Mmoja anakaa kule sasa kwa sababu wakati huo simu hamna, mnakwenda ishara au mnapigana miruzi au filimbi. Sasa lori ikija hilo tayari anapiga filimbi ule kwamba bwana hilo linakuja hiyo. Anakuja sasa mimi tunamchukua mwanamke tuna nani? Tunamchukua babani. Sio mwanamke akija pale anajifanya anasimamisha gari analia nini, mwanamke mzee analia, wale sabidi wasimame. Vipi wewe unajua anaanguka yule mwanamke. Wana nini wataka kunibaka, sasa ameniacha hapa nini? Sasa kama kwale sabidi washuke, wakishuka tunawavamia. Tunaitia kwenye gari, maana wakati huo polisi wako wanatumia jela. Ukitumia jelo, maana kuna jela na jelo, ukitumia jelo polisi watakukamata. Sasa tunatumia wao jela si jela. Zile nani doria ile. Sasa hapo mnashindana ufundi tu. Dereva kijana alikuwa na alikuwa dereva wetu. Kwa hapo mnashindana ufundi tu. Kwa hiyo tayari tuna na nini tukishachukua yeye jamaa anaenda kushusha mzigo. Wanashusha mzigo pale Kimara, tukishusha mzigo tayari mimi naondoka na wale mateka wale. Na kwenda nao mpaka Mbagala na kwenda ile unakwenda Vikindu, naingia kama nakwenda nani? Nakwenda Kibada. Kwenda kwenye maporomoko yale na wavua nguo wale. Nikishavua nguo tayari na pelekea moto wale. Wanaingia polini. Tunarudi na gari. Alafu leo tukashashusha mzigo, leo tunapeleka sehemu yote kituo cha polisi nini, tunaenda tunaliacha.
Kwa hiyo wale mlikuwa mnawateka alafu mnawaua.
Mimi nilikuwa siui. Tunawaachia tu.
Mlikuwa mnawavua nguo.
Tunavua nguo wewe, kwa sababu ukivua nguo hata mtu kimuona anakuona wewe anashangaa mbona huyu yuko uchi? Hata ukimuita hawezi kusogelea mapema. Watu wanashangaa sasa labda huyu mchawi nini, mbona yuko uchi huyu? Watu wanaogopa mpaka uje upate msaada, ina maana sisi tushachukua hatua. Kwa hiyo nilikuwa natumia akili hiyo.
Kwa hiyo lengo la kuwavua nguo ni kwamba nyinyi mpate kuondoka sasa.
Tuondoke ili wasipate msaada mapema. Ndio nilikuwa natumia akili hiyo.
Okay. Na umesema kwamba wewe ulikuwa unapenda kuvaa vizuri, vitu vizuri. Na hiyo ndio kigezo ambacho kikubwa mapolisi ambao walikuwa wanakitumia kwa ajili ya kukuhisi kama ni mwizi. Sasa kama ulikuwa unakuhisi, kwa nini ulipata kesi nyingi za kufungwa za kwenda
Mimi sijafungwa hata siku moja. Mimi kesi zote sijawahi kufungwa.
zote ulikuwa ni mahabusu?
Mimi nilikuwa mahabusu tu. Madoka yake baada ya kuona kwamba ndio mwaka 76 kama unakumbuka kaja operation ile. Kwanza kuna robbery moja tulifanya hiyo, kwa sababu kwanza robbery, kuna robbery moja ilifanyika Segerea nani Tabata, nani Segerea Tabata. Mimi nilikataa kwenda kule. Niliwaambia msiende huko. Yaani sasa nafikiri Mungu alikuwa ananihitaji, sio ujanja. Nafikiri Mungu alinihitaji nije nimtumikie. Nikamwambia mimi nimelala kule, msiende. Mkienda kule anaweza mtu akapata tatizo. Sasa kuna mwanajeshi mmoja alikuwa anakaa nani Mabibo kule nani Farasi, kama unakumbuka kule. Tulikuwa tunafanya naye kazi. Walivyokwenda kule wakati huo gari ile nani ya kugawa vyakula, wanagai sasa walikuwa wanamalizia nani Tabata Segerea kule. Sasa kule alivyokwenda ile gari kwenda ile ikakwama ile gari. Ilivyokwama ile gari, jamaa kuwafukuza yule mwanajeshi alimuua.
Wakati huo alimchoma moto, wakati huo ndio ile majira. Na sio kwenye majira ya nini? Mimi nikamwambia sasa mpelekeni mkewe hizo pesa. Kumpeleka mkewe tumekaa kama miezi mitatu. Nikaenda nikafanya revenge. Nikaenda mwenzetu nikaenda nikafanya revenge kule mimi.
Kwa sababu mwenzenu
Tukaenda tukafuata ile gari vile vile tukachukua, tukajifanya gari mbovu alikuwa. Moja nikavunja bega, moja nikakata kiuno, moja nikavunja bega. Meno haya. Meno haya. Naona nimetolewa.
Shida ilikuwa ni nini?
Nikaonyesha silaha iko wapi? Sina silaha, nikaambia wewe tu la kwanza, la pili, la tatu, la nne, nikaona wataniua. Nikaona acha nimpelekee mtu mpira. Mimi nilikuwa na hekima moja, nilikuwa nawapelekea watu mpira, nikampelekea dada mmoja mpira. Nikamwambia silaha nazo huyo.